Pakaja swali, baadhi ya watu wanasema hawa kwa wao si lazima walipe, wao walishe tu. Mfahamu, kuna baadhi ya watu wanasema hawa ni mjamzito na mwenye kunyonyesha alishe tu, asilipe funga. Na wengine wakasema hapana, atafunga na atalisha, yani atalipa funga na atalisha. Kuna kauli za wanachuoni zinazungumza katika nukta kama hii. Ni nukta ambayo ni lazima kuizungumza hata kwenye grupu, kama sijakosea, grupu lenu aliuliza ndugu yetu mmoja, sawa, mimi nikamwambia kwamba hukumu yao ni hukumu ya msafiri na mgonjwa. Akauliza kuhusu fidia, mimi sikumjibu kitu kwa sababu nimejua nasomesha leo, nitamrushia hii audio atasikiliza. Katika hili kuna ikhtilafu za wanachuoni kwa kauli tatu juu ya mwanamke mjamzito na mwanamke anayenyonyesha. Kuna kauli tatu za wanachuoni. Kauli ya kwanza inasema juu yao kulipa tu, walipe tu, wala wasilishe fidia. Na haya ni madhehebu ya al-Imam Abu Hanifa. Kadhalika wamesema masahaba miongoni mwao Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Hii ni kauli ya kwanza kwa ujumla, anayenyonyesha na mwenye mimba, ikiwa amejihofia nafsi zao au amehofia watoto wao, hukumu yao ndio hiyo hiyo moja. Kauli ya pili wanasema hapana, lazima pawe na tofauti. Ikiwa kilichopelekea kufungua ni hofu ya nafsi zao hawa wawili, basi watalipa tu. Ikiwa hofu ni nafsi zao, mjamzito anajihofia nafsi yake kwamba akifunga atashindwa kuikamilisha kwa sababu ya afya yake, au anayenyonyesha anasema nikifunga, akinyonya mtoto nitaishiwa na nguvu, akaihofia nafsi yake, anasema atalipa tu. Lakini ikiwa atahofia watoto wao, huyo mjamzito yeye anayeweza funga, lakini akala kwa sababu ya mtoto tumboni, sio yeye, yeye anaweza. Au ananyonyesha akala kwa sababu ya mtoto, akasema nisipokula sitopata maziwa, kwa hiyo nakula kwa sababu ya mtoto, si kwa sababu yangu. Wakasema atalipa na atalisha maskini kila siku moja. Imefahamika nukta ya pili? Nukta ya pili imefahamika? Nirejea tena. Nukta ya pili nirejea tena. Kauli ya pili wanasema kuna tofauti. Ikiwa hawa wawili sababu ya kula kwao ni hofu ya nafsi zao, si watoto wao, hofu ya nafsi zao, watalipa pasina kulisha maskini, sawa. Lakini ikiwa hofu si nafsi zao, wao wanaweza, hofu ni watoto wao, mjamzito ni kile kilichomo tumboni, anayenyonyesha ni yule anayemnyonyesha kamhofia. Ikiwa hali hii, watalipa baada ya kula, baada ya Ramadhani, kisha pia watalisha ile siku anayolipa, pia atalisha maskini mmoja. Na ni madhehebu ya al-Imamu Ash-Shafi'i na al-Imamu Ahmad. Kadhalika pamesimuliwa kwa Jassasu an Ibn Umar radhiyallahu anhuma. Kauli ya tatu wanasema hawa wawili, ikiwa hofu nafsi zao, ikiwa hofu watoto wao, watalisha tu pasina kufunga, watalisha tu pasina kufunga. Alaihima al-it'am faqat wala qadaa alaihima, watalisha pasina kufunga. Kauli ya ngapi? Ya tatu. Zimeeleweka zote tatu? Ipi kauli ambayo inachukuliwa? Kauli hii ya tatu amesema sahaba Abdullah ibn Abbas, na akasimulia vile vile maelezo ya Imam Ibn Qudama katika Al-Mughni. Kadhalika pia nayo kauli hii Ibn Umar vile vile. Katika yale anasema Ibn Abbas radhiallahu anhuma kuhusu jambo hili, sema wa an Ibn Abbas wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Aya hii iliteremka mwanzo, asili ilikuwa watu wazima ambao hawawezi kufunga au mtu anaweza kufunga lakini hajaamua kufunga, sheria ilikuwa inamruhusu baina ya kufunga au kulisha kabla ya kuja amri ya moja kwa moja ya kufunga. Akasema Ruhusa hii ilivyokuja ikabadilika baadaye, ikawa sasa itamuhusu alhubla walmurdi, mjamzito mwenye kunyonyesha, idha khafata, watakapohofia. Kwa hiyo wao aftarata wa at'amata, watakula kisha watalisha tu pasina kufunga. Qala an-Nawawi isnaduhu hasan. Imekuja maelezo mengi katika hili. Kwa hiyo kwa ujumla tunapata ikhtilafu ngapi? Tatu. Ambayo kuna kauli ya Ali radhiallahu anhu ambayo inasema atalipa tu pasina fidia, sawa? Na kuna kauli ya Ibn Abbas anasema atalipa fidia pasina kufunga, na kuna kauli ya Ibn Umar anasema atalipa fidia pamoja na kufunga. Kauli ngapi hizo? Tatu. Mimi nimeweka hasi ya kauli za masahaba kwa ujumla, talkhis, sawa? Sema talkhis tunapata kauli tatu, sawa? Jazakallahu khair. Hii tafsiri imekuja, lakini kwa ujumla maana yake tunapata kauli. Jazakallahu khair. Ipi ichukuliwe sasa? Qala Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala, zilipoangaliwa kauli hizi na wanawachuoni wakaja na kauli hii ambayo naizungumza sasa hivi, alhamil walmurdi'u, mjamzito na mwenye kunyonyesha, hukmuhuma hukmu almarid, hukumu zao hawa wawili hukumu ya mgonjwa. Idha shaqqa alayhim as-sawm shar'a lahum al-fitr, ikiwa itakuwa dhiki kwa wao kufunga wataingia katika jambo la kula. Wa alayhim al-qada, na juu yao kulipa, inda al-qudra, pale wanapoweza, ala dhalik, juu ya hilo, kalmarid, kama mgonjwa. Wa dhahaba ba'd ahli al-ilm, na wamekwenda baadhi ya wanawachuoni, ila annahu yakfihima al-it'am an kulli yawm, wakenda baadhi ya wanawachuoni kwamba yamtosha yeye au hawa wawili kulisha tu it'amu miskin, wa huwa qawlun da'ifun marjuhun. Ilipoangaliwa sanad ya Ibn Abbas, sanad ya Ibn Umar, kaonekana ni kauli dhaifu tena iliyojeruhiwa, si kauli ya sawa kwamba mjamzito afunge kisha alishe au alishe tu pasina kufunga, ni kauli marjuh. Wasawab, na lilo la sawa, anna alaihim alqada, juu yao ni kulipa, kalmusafiri walmarid, kama msafiri na mgonjwa peke yake. Liqauli llahi ta'ala, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Kadhalika akasema tena, as-sawabu fi hadha, lililo la sawa katika kadhia hii, anna ala alhamili walmurdi'i alqada, lililo juu ya mjamzito na mwenye kunyonyesha ni kulipa. Wama yurwa an Ibn Abbas, na yaliyopokelewa kwa Ibn Abbas wa Ibn Umar na Ibn Umar, anna ala alhamili walmurdi alit'am, kwamba juu ya mjamzito na mwenye kunyonyesha kulisha. Huwa qaulun marjuhun, ni kauli iliyojeruhiwa, mukhalifun liadillati shar'iyya, inakinzana na kupingana dalili ya kisheria. Wallahu subhanahu yaqul waman kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Kadhalika allajnatu daima na wakatoa fatawa yao wakasema, in khafat alhamilu ala nafsiha au janiniha, ikiwa tahofia mjamzito nafsi yake au kilichomo tumboni, min saumi Ramadan aftarat, kufunga Ramadhani atakula, wa alaiha alqada faqat, atalipa tu. Sha'nuha fi dhalika sha'nu almarid, jambo lake huyo katika hili ni jambo la mgonjwa, alladhi la yaqwa ala as-sawm, ambaye hawezi kufunga, au yakhsha minhu ala nafsihi madarra, au anahofia madhara. Waman kana maridan au ala safar fa'iddatun min ayamin ukhra. Kadhalika akasema tena, amma alhamilu fayajibu alaiha as-sawm hala hamliha, mjamzito ni wajibu kufunga wakati wa ujauzito wake, illa idha kanat takhsha min as-sawm, isipokuwa atakapohofia kufunga, an nafsiha au janiniha, fayurakhasu lah, panaruhusiwa kwake yeye fil fitr, wa taqda ba'da an tad'a hamlaha, atakuja kulipa baada ya kuzaa.
Watutahhira min an-nifas wala yujzi'uha al-it'am 'an as-siyam, wala haitoshelezi kulisha tu, bal la budda min as-siyam, bali lazima afunge. Wayakfiha, na inamtosha kufunga, 'an al-it'am, kutokana na kulisha, asilishe, afunge tu basi. Ka Sheikh Ibn Uthaymeen katika Sharh al-Mumti' akasema hivi: wa hadha alqawlu arjahu alaqwali indi, na kauli hii ndio yenye nguvu zaidi kwenye kauli kwangu mimi. Lianna ghayata ma yakunu annahuma kalmaridi walmusafir, hawa ni sawa na mgonjwa na msafiri tu. Fayalzamuha alqada faqat, walipe tu. Kwa kauli lokuja kwamba walishe ni kauli haina mashaka. Swali linakuja, mwanamke mjamzito Ramadhani hii kenda nayo akajifungua, mwaka ukapita akawa ananyonyesha, sawa, akanyonyesha, hata alipopata uwezo wa kufunga pia akawa na maradhi mengine hakuweza, Ramadhani nyingine ikaingia. Je, vipi? Sema naam, ataifunga Ramadhani inayofuata, kimaliza Ramadhani atalipa madeni yake yaliyo nyuma. Sawa. Kuna kauli mbele tutaiona kuhusu yule ambaye amechelewesha kwa maksudi, tutamuona mbele biidhnillahi tabaraka wa taala. Hii ni nukta ya mjamzito na mwenye kunyonyesha, na hiyo ndo bayani yake, atalipa tu wala sio kulisha. Sawa, ndo sahihi.